Madeni, nina madeni
Naam.
uwezo hata nikiuza ambavyo ninavyo siwezi kuweza kuyalipa hayo madeni, na kifo kimenikuta, inakuwaje? Hukumu yangu ni
Sawa. Tunarudi kwako tena daktari. Ndugu yetu anasema yeye ana madeni, ima anadaiwa na benki au anadaiwa na binadamu wenzake. Sasa mauti umemkuta, mali alizoacha kama mirathi kwa watu wake, hata zikiuzwa zote, deni italipwa nusu na nyingine sehemu nyingine itabaki. Ndio anauliza nini hukumu yake?
Hapo kwanza natakiwa hizo mali ziuzwe, madeni yalipwe, au ifanyike suluhu. Kwa maana nyinyi wadeni njooni hapa, huyu mtu wenu huyu mnayemdai hakuacha pesa na nyinyi mwadai pesa, kama wanadai pesa. Sasa bwana, kuna nyumba hapa, kuna hiki na hiki na hiki. Wewe deni lako ni kiasi gani? Deni langu ni kiasi ni milioni 30, lakini kuna nyumba ya milioni 20. Unaonaje ukichukua hii ukamsamehe ndugu yako? Inawezekana kama atakubali kwa moyo safi, akapewa nyumba ile ya milioni 20 akasamehe deni lililobaki, au kama kuna watakaojitokeza kusamehe sawa, lakini tukadirie kwamba mali hazitoshi, wamekataa suluhu, hakuna yoyote ambaye amefanyaje, amejitokeza kusamehe, basi wewe unachotakiwa, nyinyi mnachotakiwa kufanya, zile mali zilizopo lipeni madeni yaliyopo. Zitakapokuwa zimekwisha, mtaangalia deni lililobaki. Ni vizuri mkamlipia ndugu yenu deni, kwa sababu msipomlipia siku ya Kiyama hawa wadeni watakwenda kumkata. Ina maana sasa nyinyi ndugu, itakuwa hamkumtenda wema ndugu yenu kama hamkumlipia madeni. Na ndio maana inaambiwa kwamba mtu akifa tu deni litangazwe, na akipatikana wa kumbebea deni basi itakuwa hakuna shida. Na hili lilitokea katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati Mtume alipouliza, je, ana deni huyu? Ikaambiwa ndio. Akajitokeza mtu akasema, mimi namdai huyu. Mtume akasema, mswalieni jamaa yenu. Baada ya kusema vile, alijitokeza kudhamini deni. Alipojitokeza kudhamini deni akaswaliwa. Kwa hiyo hata sisi pia vile vile tunaposema kwamba jamani, mwenye deni ajitokeze, sio kwamba ajitokeze alikuwa pale pale, maanake ajitokeze ili wapatikane wadhamini wa madeni yake. Na vile vile tunaweza tukasema kwamba sio lazima mtu ajitokeze, maanake hiki nacho pamoja kwamba swali ni fupi tu na muda wa swala umefika, lakini kuna umuhimu wa kufafanua kipengele hiki. Kuna ambao tumeelewa kwamba mtu akishakuwa amekufa wadeni wajitokeze pale pale, asiswaliwe mpaka wajitokeze. Shasikia baadhi ya walimu wakitangaza hivi, jamani, anayedai ajitokeze hapa hapa, atoke mtu. Manake hapa hatutaki kuswalia, kitu cha kwanza deni. Kwa jamani, ajitokeze mdeni. Wao wanatangaza ajitokeze mdeni katika mazingira ambayo msikiti kama huu umejaa, kuna mtu yuko safu ya mwisho kule, kuna mwingine yuko njiani hajazika. Sasa unaposema kwamba ajitokeze hapa, maanake wafunga mlango, baadaye akijitokeza hakuna deni, sio? Kinachotakiwa ni kwamba jamani, yoyote mwenye deni atamuona fulani, kwa maana fulani amedhamini kulipa deni. Kwa hiyo mwenye deni yoyote atamuona fulani, sisi tunaswalia. Kwa hiyo bwana, vitu viuzwe, madeni yalipwe, kilichobaki ni jukumu la ndugu kumlipia ndugu yao. Wasipomlipia basi wamemwangamiza. Wallahu